Waimbaji nyumbani, nawaomba tutafute. Natambua pia kwamba kuna wageni hapa wameingia sasa hivi. Basi karibuni sana wageni, karibuni sana.
Na huko Kandara pia shida ni ile ile tu mko nayo ya kukosa fees, ni ma uniform list yenyewe walimu ile wanachola kwenda form 1 ni mrefu, hakuna pesa mfuko, jua ni hiyo sasa imeingia, mvua imeenda lakini imewacha hata hasara nyingine. Sasa nikasema ninataka nipatiwe mtoto mmoja mimi nisaidie kusomesha. Siku mbili tatu nimekuwa kwa runinga tena sana nikiongea mambo ya kusema ya kwamba miaka ya Uhuru Kenyatta ambaye tunampenda ni 10 ya rais, ya urais, na akimaliza hiyo mwingine ataingia. Na sisi wa Kenya tuko na uhuru ya kusema ni nani, na ni sisi tutachagua ni nani mwingine atachukua nafasi hiyo nyuma ya Uhuru Kenyatta. Na ukisema hivyo hujakosea, kwa sababu ni demokrasia. Na ukisema kuna jana, kuna ugaidi, kuna shida ya fedha, biashara imeharibika, pia tuko na huru ya kusema. Na ninafikiria kuna watu ambaye wangependa tusiongee, lakini uhuru ya kuongea na kutenda kwa kisiasa, kuamua ni sisi wananchi. Na nimetishiwa tishiwa, naona watu wanalalamika kwa sababu tu ya kuguzia ka kitu kidogo na kusema kwenda mbele, wacha tu wananchi wachague. Na kwa kisiasa ni vizuri watu waachiliwe. Ama mnasema namna gani? Tena kwa hivyo sitakubali kutishiwa na siogopi, na ninajua Mungu pia na wananchi wako upande wa ukweli. Wako upande wa ukweli. Kwa hivyo nataka kuambia mandugu yangu huko huko huko, sio hapa, wale wanaongea hao wajue hiyo haina maana. Ile iko na maana ni yale nilitamka.
She needs.
Amen. Amen.
Ati upande huu ni Mary na hapa ni Martin.
Sir, Mary and Martin.
Mama, mimi nilikuwa na ombi moja mamangu. Mama MCA, unaniruhusu niongee? Mimi ninakushukuru.